Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, kuna mrembo anafahamika kwa jina la Melody. Nadhani utakuwa unamfahamu kabisa kwamba kuna mrembo anaitwa Melody, na huyu Melody bwana, kuna mambo mazito ambayo yamekuwa yakimuandama hivi karibuni. Huyu bidada bwana ni moja kati ya watu ambao wamejizolea umaarufu kutokana na kwamba alikuwa kama video vixen katika video ya Rayvanny muda kidogo, ni muda sana. Ni kwamba Melody huyu bidada ambaye unamuona hapo anayecheza alikuwaga kama video vixen wa Rayvanny. Sasa baada ya kuwa video vixen bwana, ni kwamba kuna hizi picha sasa hivi huko mitandaoni zimeanza kusambaa zikiwa zinamhusu, kwamba watu wanajiuliza kwamba kuna connection, inasemekana hivyo kwamba kuna connection ya huyu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Melody. Sasa katika hiyo connection bwana, ni kwamba imefuatana na tukio zima la yeye kuonekana pia pale nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. Umeona eh? Tunafahamu kwamba kabisa kwamba sasa hivi bwana ni kwamba Harmonize nyumbani kwake panajulikana. Panajulikana kabisa. Kwa hiyo ukiona sehemu kama watu walivyoicheki tu hiyo video chapo wakati Melody anacheza, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba pale ni nyumbani kwa mtu mzima Konde Boy Harmonize. Na watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba je, huyu mrembo pale nyumbani kwa Harmonize amefuata nini? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba mrembo huyu bwana yeye hajawahi kuwekwa katika, hajawahi kuhusishwa kabisa katika mahusiano na Harmonize hata kidogo, na wala haijawahi kuonekana kwamba kuna ukaribu baina yao, yani kati yake huyu mrembo Melody na Harmonize Konde Boy. Sasa kutokana na hilo ni kwamba watu wakawa wanajiuliza kwamba what is going on mpaka huyu mrembo ameonekana pale nyumbani kwa Harmonize. Lakini pia vile vile tukaja tukagundua kwamba kulikuwepo sio pale nyumbani kwa Harmonize hakukuwepo yeye peke yake huyu, lakini pia vile vile ni kwamba alikuwepo Melody pamoja na rafiki wa karibu wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Skills, ambaye Skills yeye ni rafiki wa Harmonize kutoka Nigeria. Wamekuwa ni wako pamoja, wamekuwa mpaka wakishirikiana katika swala zima la management, yani Skills amekuwa akimanage Konde Gang kwa upande wa Nigeria na vitu vingine kama hivyo. So Skills pia naye pia ni moja kati ya family wa Konde Gang. Na sasa hivi Harmonize hayuko pale, hayupo Mbezi, sorry, hayupo pale Salasala jijini Dar es Salaam, bali Harmonize bwana sasa hivi tunajua kabisa kwamba yuko Australia huko na Europe, yupo katika tour yake ya Single Boy World Tour. Sasa huko nyumbani kwake ndipo Melody ameonekana akiwa yuko na huyu jamaa Skills kutoka Nigeria, lakini akaonekana anacheza kama hivyo wakiwa wana dance. Hii ni ngoma ya Skills ambayo imetoka hivi karibuni. Kwa hiyo bwana Melody bwana yuko nyumbani kwa Harmonize, lakini yuko na Skills, sio na Harmonize, ni yuko na Skills ambaye ni rafiki wa karibu tu wa Konde Boy. Sasa baada ya kuonekana huko, watu wakawa wanajiuliza kwamba nini kinaendelea. Kwa mfano, kuna mtu amesema kwamba Melody yuko nyumbani kwa Harmonize, hatujui nini kinatokea. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kuna watu wanaishi pazuri. Kwa mtu amesema kwamba bwana, connection ya Melody ni ya moto, I say yeah. Of course, pia vile vile kumekuwepo, nadhani utakuwa kama ni mtu ambaye unapita pita sana mitandaoni, basi obviously utakuwa umekutana na picha za huyu mrembo Melody zimesambaa sana huko mitandaoni, na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba what is going on, yani nini hasa kimesababisha picha za huyu bidada zimevuja au zinasambaa, watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kimetokea. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana, inasemekana kwamba kuna connection ya huyu mrembo, yani huyu mrembo bwana, kuna connection yake imevuja, lakini bado hatujalifahamu hilo kiundani zaidi, lakini it is what it is. Unaambiwa kwamba huyu mrembo bwana kuna connection yake imevuja huko mitandaoni na watu siku kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nadhani watu wengi sana wataiona kama kweli ipo au tu ni kiki ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kupush mambo mengine, lakini ndo hivyo. Lakini ukiachana hilo swala la connection ya Melody kusambaa, vile vile ni kwamba kuna hiyo video ambayo inamuonyesha Melody akiwa anakata miuno hapo nyumbani kwa Harmonize akiwa yuko na Skills ambaye ni rafiki wa karibu sana wa Harmonize, na kama tunavyoona, kama nilivyoelezea kwamba Harmonize mwenyewe hayupo sasa hivi pale Salasala, bali yuko Europe huko kwa ajili ya tour yake. Sasa baada ya Melody kuonekana nyumbani kwa Harmonize, watu wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anasema bwana, huyu dada anatafuta ugali wa watoto wake. Of course huyu Melody ana watoto so yuko pale kwa kikazi, yani yuko pale kikazi zaidi, anatafuta jinsi ya kulea watoto. Kuna mtu hapa anaitwa Marvelous Meshak anasema kwamba bwana, hapo Harmonize sio kwake, maana hujui hata Hajui hata remote ya TV iko wapi. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hakuna kazi tena hapo. Kwa mtu anasema hello, nini kinatokea? Kwa mtu anasema bwana hiyo video ni ya muda, mbona nimekuja tu kuiona leo. Huyu msichana na Kajala ndo Skales alikujaga Bongo. Okay, amesema hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana mwenyewe huko ni kitu ya mambo. Okay, sijui amemaanisha nini. Kuna mtu anasema ila Harmonize hayuko Tanzania sasa. Ya huyu ameshangaa kuona kwamba huyu mrembo yupo pale nyumbani kwa Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe hayuko Tanzania. Hili swala linawezekana kwamba pale Harmonize sio kwamba eti ameondoka hajaacha mtu, lazima atakuwa ameacha watu ambao wanasimamia mjengo. Kwa hiyo hata Skales naye pia kama ametoka Nigeria amekuja Tanzania anaweza akafikia nyumbani kwa Harmonize, japokuwa Harmonize mwenyewe hayupo, na Melody kama ana ukaribu na Skales obviously wanaweza wakalink kama hivyo ambavyo tunaona huko mitandaoni. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana hapo jambo limeisha hilo, mbona mapema tu? Nadhani watu waliosoma Cuba tunakuwa tunaelewana. Kuna mtu ambaye anaitwa The Tanzania The Great House anasema kwamba bwana Mwamba ndo msanii namba 1 trending anytime Tanzania. Hata asipokuwepo nchini bado nyota yake inazidi kusumbua. Harmonize ni upepo ni moto wa kuotea mbali. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana huyu ndo yule binti. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana kwake hata remote yake ya TV hajui ni ipi. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Konde atafika mbinguni akiwa amechoka sana kwa drama za watu ambazo anawafanya waanze kumfuatilia. Kwa mtu anasema kwamba bwana kidogo aseme TV imegoma kuwaka. Kwa mtu anasema bwana kwani huu wimbo unaitwaje? Huyu amekuja kuuliza wimbo ambao huyu bidada alikuwa ana dance hapo na Skales. Kwa mtu anasema yani Tanzania ukisema uzime data kidogo tu basi kuna vitu vingi sana vimekupita. Ona sasa hata sielewi hapa nini kimetokea. Kwa mtu anasema bwana angalia kuna sehemu kuna kipindi kakosa hata 100. Amesema kwamba Angela, kumbukeni Angela anasema kwamba kuna kipindi alikosa hata 100. Bwana huu maisha ya Instagram ya wasanii msije mkafikiria ndivyo yalivyo huku katika maisha ya uhalisia. Kwa ndio sababu bwana huu wimbo na uomba. Na uomba Harmonize amewimba huu wimbo unaitwaje? Kwa ndio sababu bwana huyu jomba mashallah akajaliwa mzee wa Cuba. Anasema kwamba dili na okay. Haya, kwa mtu anasema bwana kiukweli unatuchanganya mwenetu. Tunajua hapo kwa Makonde wanaendaga wengi. Kwa nini ameenda huyu mrembo? Watu wameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana sema tu kiukweli kwamba huyu Skales bwana na urafiki wake na Harmonize umeiva kweli kweli. Kwa mtu anasema kwamba hapo sio kwa Skales jamani, hapo ni nyumbani kwa Harmonize ambapo ni Salasala Tanzania. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, anasema kwamba bwana juzi umepata connection, leo umepata mteja. Juzi umetupa connection, leo umepata mteja, akiwa anamaanisha kwamba baada ya connection ya huyu bidada kuvuja, leo hii amepata bebe huyo Skales wakiwa wako nyumbani kwa Harmonize bwana, kwa ajili walikuwa wanacheza wana dance na vitu vingine kama hivyo. Hapa ni nyumbani kwa Harmonize kabisa 100%. Lakini pia si wenyewe pia tumefanya upelelezi wa karibu kidogo ili kufahamu kwamba huyu binti alienda pale kufanya nini. Ni kwamba inasemekana kwamba alienda pale kwa ajili ya kufanya decoration, yani kwenda kupamba. Huyu binti anajihusisha pia na mapambo, ukiachana na vitu vyote ambavyo huwaga anafanya, pia vile vile huwa anajihusisha na mapambo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.